Naam, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh, ndugu zangu wa Tanzania na wasiokuwa wa Tanzania, habari za usiku huu, habari za leo, vipi hali zenu? Naam, hakika jambo kubwa sana ni kumshukuru Mwenyezi Mungu, wewe na mimi ambao tumeendelea kubakishwa hai. Wako watu walitamani kufika siku ya leo, lakini Mwenyezi Mungu hakuwapa kibali. Kwa namna ya kipekee uliachwa salama, basi amekupa namna ya kuweza kujitafakari. Naam, pale sehemu ambayo uliokosea basi uweze kujirekebisha. Naam, kwa ni jambo la kumshukuru sana Mwenyezi Mungu kwa wale ambao wametupa kibali, lakini pia waliyetangulia tuwaombee dua mbele ya Mwenyezi Mungu awape makao mema. Ndugu zangu, ni wenu Dr. Shaban Kagufa Herbal Medicine kutoka nchini Tanzania na katika mkoa wetu wa Mwanza. Habari za leo nazotaka kuzungumza, mimi kama daktari nayefanya tiba kupitia mitishamba na uoto wake, lakini pia ambaye nimeendelea kufanya tafiti mbalimbali na katika milipuko ya magonjwa aina mbalimbali. Lazima ninapokamilisha jambo basi nilipeleke kwa Tanzania na sio kwa Tanzania, kwa sababu tunasumbuliwa na maradhi, na sisi wanadamu ndio sehemu ya maumbile yetu. Maradhi ni sehemu ya maumbile yetu, kwa hiyo ni lazima tufahamishane namna ya kuweza kukabiliana na changamoto za maradhi. Tukumbuke kwa sasa maradhi yamekuwa ni tishio kwa wanadamu duniani, kama vile maradhi ya sukari, maradhi ya kansa, maradhi ya figo, maradhi ya tezi dume, maradhi ya bawasiri, maradhi ya uric acid ambayo wengine imewaletea gout na wengine mpaka sasa hawawezi kutoka ndani kwa sababu ya maradhi hayo, na wakati mwingine maradhi haya kupoteza maisha ya watu wengi. Naam, sasa leo nitazungumzia jambo lenye faida kwa wewe mfuatiliaji wa vipindi vyangu vya Dr. Shaban Kagufa Herbal Medicine, ninaamini utafaidika. Naam. Jambo la kwanza niwaeleze ndugu zangu wa Tanzania sio kwa Tanzania, nimewaleteni dawa maalumu na dawa ambayo ni mujarabu sana. Dawa hii ambayo ina majibu katika maradhi yanayomsumbua mwanadamu. Naam. Iko dawa moja ambayo tayari imekushaandaliwa inaitwa Dr. Figo, utaiona hapa. Hii ni dawa inaitwa Dr. Figo. Ni dawa ambayo ina uwezo mkubwa sana kwa ajili ya kutibu figo ambalo limevimba au kujaa maji. Lakini pia ni dawa ambayo inaua bakteria, naam, wanaotaka kuweza kukuathiri upande wa moyo, upande wa bandama, upande wa maini. Naam, dawa hii inatibu kwa kiasi kikubwa sana. Dawa hii ni dawa ambayo imetengenezwa kwa mitishamba na kwa umakini mkubwa sana, na ni dawa rafiki kwa watoto, watu wazima, wakina mama na watu wote. Dawa hii ndugu zangu inatibu uvimbe tumboni. Kwa wewe ambaye una uvimbe tumboni, dawa hii inaondoa mafuta machafu tumboni. Dawa hii inatibu wale watu wenye maradhi ya minyoo aina mbalimbali, lakini pia dawa hii inatibu watu wenye maradhi ya vitambi, uzembe. Dawa hii inaondoa mafuta machafu kama nilivyosema, lakini pia dawa hii inaondoa uric acid, sumu zitokanazo na vyakula, ambayo imeleta matatizo makubwa kwa wanadamu. Wengine wana maradhi ya gout yanayotokana na sumu zitokanazo na vyakula, na hasa tukizungumzia nyama nyekundu, naam, na vinywaji mbalimbali. Dawa hii inakutibu wewe ambao una matatizo ya figo, hasa kwa wale watu ambao figo inataka kufeli, naam, figo imejaa maji, na kwa wale ambao wana matatizo ya tezi dume. Na hapa ndo kuna hatari kubwa sana. Kumbuka ndugu yangu, ukiwa na matatizo ya tezi dume, niwapitishe kidogo hapo. Ukiwa na matatizo ya tezi dume, maana yake ule mkojo hauwezi kutoka kwa wakati mwafaka. Maana yake kuna mkojo ambao unabakia. Ule mkojo ambao umebakia una utaratibu wa kurudi kwenye figo, kwenye ule mshipa ambao figo inapokuwa imeshachakata maji ili yaweze kuja kwenye kibofu, na kwenye kibofu kiruhusu mkojo uweze kutoka. Basi ule mkojo huwa tena unarudi kwenye nini? Kwenye figo. Sasa hapa kuna hatari ya wewe figo kuweza kufeli. Naam, kwa yale maji machafu yanayochakatwa na figo, maana yake yanatakiwa yatoke moja kwa moja. Lakini kwa sababu una tezi dume ambayo ile tezi imezidi, basi tezi huwa lina tatizo au lina asili ya kuzuia ule mkojo usitoke wote. Hapa ndipo kuna tatizo. Hapa ndipo kunapotokea ukisikia neno ya kwamba njia ya mkojo imeziba, basi hapa kuna hatari ya wewe kuwa na tezi dume. Sasa kama una tezi dume ambayo tayari mkojo hauwezi kutoka, unarudi kwenye figo, kuna hatari ya wewe kupata kansa. Naam, tunazungumza haya kwa sababu ni wataalamu wa tiba asili, lakini pia tumepita katika vyuo mbalimbali kwa ajili ya kusoma masuala ya kisayansi. Naam, na tunashukuru sana serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Viko vyuo maalum kupitia Wizara ya Afya wanafundisha wataalamu wa tiba asili namna ya kuchakata dawa, namna ya kuyajua matatizo aina mbalimbali, namna ya kujiepusha na maradhi yasiyokuwa na lazima. Kwa hiyo watu wanapita shuleni kujifundisha. Naam. Na kwa namna hiyo sasa, ni lazima tujitahidi sana kuyatibu maradhi haya kabla hayajazidi kiwango. Maana yake ukiwa na tatizo la tezi dume, maana yake utakwenda hospitali watakufanyia operation. Naam, watakufanyia operation. Kwa hiyo operation peke yake ni njia inayosaidia, lakini pia unapofanyiwa operation, yani unapochanwa mwili wako wewe, maana yake unaweza ukaleta tatizo lingine, kwa sababu mwili wa mwanadamu haupo special kwa ajili ya kuchanwa, haupo special kwa ajili ya kupasuliwa. Mwili wa mwanadamu unatakiwa ubaki kama jinsi ulivyo. Naam. Na kwa sababu kunakuwa hakuna namna na madaktari hawezi wakakuacha wewe uweze kupoteza maisha, lazima kufanya operation. Sasa tujitibu kabla ya operation. Dawa hii Dr. Figo ni dawa ambayo imetengenezwa kitaalamu sana, na siku moja tutakuja tueleze namna gani dawa hii imetengenezwa, kwa miti gani. Japo ninafahamu unapotaja miti ambayo imechanganywa kwa ajili ya kutibu maradhi fulani, unakuwa umeuza taaluma. Naam. Na unapouza taaluma, maana yake wengine wanaifanyia biashara. Lakini binafsi mimi nimekuwa nikifundisha sana bure kabisa, kwa sababu nafahamu riziki ya mja basi Mwenyezi Mungu ndiye anaitoa, wala hakuna mwanadamu yeyote anaweza kaziba riziki ya mtu. Naam, itachelewa lakini itakufikia. Lakini kufanya hivi ni mwendelezo wa elimu yangu nayofundisha, lakini pia ni namna ya kutafuta thawabu mbele ya Mwenyezi Mungu. Ninapokufundisha wewe, ninaamini sifanyi kazi ya bure, bali napata malipo mbele ya Mwenyezi Mungu. Naam. Kwa hiyo basi, dawa hii inatumika kwa dozi, na unapoitumia dawa hii hakikisha umeitumia kwa dozi. Naam. Kwa hiyo ukitaka kuipata unaweza ukanipigia simu 07626269 alafu 75. Narudia, walioko nje ya nchi unaanza na jumlisha 255 762 62 69 75. Ukiwa nchini Tanzania ni 0762 62 69 75. Unaweza ukapiga simu pia hata kwa ajili ya kushauriana. Mimi simu yangu ipo wazi kabisa kwa ajili ya kukushauri, kwa sababu lengo la sisi wanadamu ni kusaidiana. Lakini pia ukumbuke Mwenyezi Mungu katika Qur'ani ameshasema ameumba wanadamu na majini ni kwa ajili moja tu, kwa ajili ya kufanya ibada. Kwa hiyo mimi na wewe duniani lazima tukutane na changamoto za kimaisha, lakini lengo kuu ni kumwabudu Mwenyezi Mungu. Ndiyo maana ukimfanyia mwenzako mabaya, ujue kabisa siku zako hapa duniani ni chache za kuishi, na utakwenda kukutana na maswali mbele ya Mwenyezi Mungu. Kwa hiyo lengo kubwa ni kumwabudu Mwenyezi Mungu na kusaidiana. Unapomsaidia mwenzako, maana yake utapata mavuno makubwa mbele ya Mwenyezi Mungu. Naam. Kwa ndugu zangu, ni wenu Dr. Shaban Kagufa. Dawa hii ni mujarabu. Napatikana Mwanza katika nchi ya Tanzania. Dawa hii ni mujarabu, itumie na naamini utawaambia na wengine wote, na tujivunie dawa zetu asili, na tumshukuru Mungu sana. Katika ukanda wetu wa Afrika tuna miti mingi na yenye kutibu magonjwa mengi. Haya mambo ni ya utaalamu tu. Haya mambo ni utaalamu, na mganga lazima ujitahidi kufanya sayansi. Na kwa wale ambao sisi tumerithishwa na wazazi wetu, basi tunaiendeleza na tunaamini tutaiacha salama hata katika vizazi vyetu. Wataendelea na sayansi na matibabu kwa ujumla wake. Ni wenu Dr. Shaban Kagufa Herbal Medicine kutoka nchini Tanzania na katika mkoa wa Mwanza. Mimi ni waage na kuwatakia mema mbele ya Mwenyezi Mungu. Lakini kubwa zaidi, tunaitakia amani nchi yetu, na Mwenyezi Mungu awajalie viongozi wetu, awape afya njema. Lakini hakika sisi Watanzania hatuna cha kuwalipa viongozi wetu kwa mambo makubwa wanayoyafanya. Mwenyezi Mungu awape tu uzima, awape afya njema. Hakika wanafanya kazi kubwa. Ukiwa hauna macho, basi wanakwambia utaambiwa na aliye na macho. Naam. Kwa hiyo ndugu zangu, tunamshukuru sana Mwenyezi Mungu na tunamwomba Mwenyezi Mungu awajalie viongozi wetu afya njema. Wa hadha, salamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.